Joshua chapter 3. Then Joshua rose early in the morning, and they set out from Acacia Grove and came to Jordan, he and all the children of Israel, and lodged there before they crossed over. So it was, yule ako na Bible ya Kikuyu ajitayarishe. So it was after 3 days that the officers went through the camp, and they commanded the people, saying, when you see the ark of the covenant of the Lord our God and the priest, the Levite, bearing it, then you shall set out from your places and go after it. Let me read 4 here. Yet there shall be a space between you and it, and 2,000 cubits by measure. Do not come near it, that you may know the way for which you must go. For you have not passed this way before. Kiwa mwenye wa Bible ya Kikuyu hajajitayarisha, bado tutasoma the book of Joshua chapter 1. Nimefikiria, nimehisi mambo ya kuisoma. After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore, arise, go over this Jordan, you and all the people, to the land which I am giving to them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you. As I said to Moses, from the wilderness and this Lebanon, as far as the great river, the river Euphrates, all the land of Hittites, and to the great sea towards the going down of the sun, shall be your territory. No man shall be able to stand before you all the days of your life. And as I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Be strong and of good courage, for these people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right, nor to the right or in the left, that you may prosper wherever you go. The book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, and that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Our Father and our God, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa hiyo neno, tukiendelesha kuinena. Mungu, nakuuliza utuongoze na roho yako.
Na hata uniongoze kunena mambo ile ya kuhimiza neno lako na ya kufanya tuwe wakamilifu kwa ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Haleluya. Bwana asifiwe. So topic ile niko nayo ni hiyo ya kuchukua ufalme wa kiroho ama area ya kiroho, spiritual territory, area ya kiroho, ufalme wa kiroho kuchukua, na ndio iwe manifested, uwe umanifest ama ulete mambo ile ya maisha ile uko nayo. Kwa hivyo tunatoka kwa what you have been given, ama kile umepewa, unaenda kwa kiroho, unachukua na bado kinakuja kikiwa kimeonekana, kwa sababu kwa ufalme ule tuko na kwa maisha hii tuko nayo hapa, usipokuwa unaonekana, haleluya, mambo ile inatendeka kwa maisha yako ile mazuri. Bwana asifiwe. Watu wanakuwa na shaka, watakuwa na doubt kama wewe umeokoka. Haleluya. Kwa hivyo ndio uonekane na ujulikane umeokoka. Anza kutafuta vile ufalme unaendeshwa, na ndio uwe unaenda na hiyo ufalme na unapata mambo ile iko ya maisha hii. Bwana asifiwe. Na ninataka kukuambia, Yesu alipokuwa ananena mambo ya ufalme, alisema tumpatie mizigo yote yake ni rahisi. Kwa hivyo ukiwa unaona mambo ikiwa imekulemea, ujue ni kusahau umesahau ufalme, mizigo inapelekwa wapi. Haleluya. Na njia zile za kupata ufalme, mali ya ufalme, mali ya ufalme. Na mali ya ufalme, mali ya ufalme. Usitarajie ni magari, magari iko. Usitarajie ni shamba, shamba iko. Kama hapa promise ilikuwa ya shamba, the promised land, shamba iko. Lakini kuna vitu zingine kwa ufalme. Hallelujah. Zile tunaita furaha, zile tunaita overcoming anger, overcoming temptations. Hizo zote ziko kwa ufalme. Bwana asifiwe. Overcoming wivu. Hallelujah. Hiyo yote iko kwa ufalme. Na tulienda pahali another day, sijui ni lini hapa. Tulikuwa siku gani? Uko Friday. Na kuna kitu ilikuja sana before I go on with my message. Mambo ya mkate. Bwana asifiwe. Mambo ya mkate. Nikasikia nikihimizwa sana mambo ya mkate. Man shall not live on bread alone. And that word was very strong. Nikajiuliza, why is it that man shall not live on bread alone? Ni kwa sababu mikate ni mingi sana. Lakini watu wengi wanakula mikate kwa uchungu. Bwana asifiwe. Na ukisoma Bible vizuri sana, utakuta kuna mikate watu walikula one time. Hata ni kama it was continuous ile walikuwa wanakula, ile haijawekwa nini? Chachu, sijui mnaitaka chachu ama naitwaje? The bitter, eating the bread of bitterness. Kuna watu wako na uchungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wako na uchungu na wako kwa ufalme kwa sababu haweki hiyo ingine. Wanakula mkate. Haleluya. Lakini hawaweki, but man shall not live on bread alone, but by the word, by the word which proceeded out of God's mouth. Bwana asifiwe. If you miss ukikula mkate kuongeza neno, haleluya, mtakula kwa nyumba yenu na hamtakuwa na furaha.
Because neno, Bwana asifiwe, neno inafanya utoke kutoka kwa uchungu, utoke kutoka kwa mafikira, uwe mtu joyful. The joy of the Lord is my strength. Unanielewa? Sasa how does hii furaha hii ya Mungu ile inafanya mtu awe nguvu inatoka namna gani? Lazima awe anajua this Lord. Bwana asifiwe. He knows this Lord. Akiwa anajua huyu Lord, that is why, because he knows the Lord, the joy of the Lord is my strength. Hallelujah. Unaelewa ufalme wa huyu Lord unakuwa namna gani? Hallelujah. Unakuwa namna gani? Na hiyo namna ndio itafanya uwe unaendelea. So coming back to my message, kutoka mambo ile tumepewa, mambo ya ufalme. Umekuja na kagodu yako. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mary halina kagodu. Hallelujah. Itatoka tu, msijali. Bwana asifiwe. Kutoka kwa mambo ile umepewa as promises. We see hawa watu walikuwa wamepewa ufalme. Walikuwa wamepewa the promised land. Na wanakumbushwa, God is reminding them. Mungu anawakumbusha. Hallelujah. Mungu anawakumbusha. Nataka kurudia ndio muangalie hapa. Hallelujah. Mungu anawakumbusha. Ati Moses, Bwana asifiwe. Moses alikuwa ameambiwa wataenda promised land. Sio tuko sawa? So Joshua anaambiwa Moses is dead. Lakini kule mlikuwa muende, lazima muende. Sio ni sawa? So that is a promise. Hallelujah. Umeahidiwa kitu. Bwana asifiwe. Umeahidiwa kitu na unakumbushwa leo. Bwana asifiwe. Hiyo kitu bado iko. Hallelujah. Usisahau. Joshua anakumbushwa asisahau na ajue saa hiyo from there onward ndio wataingia kule walikuwa promised. So chapter 3 tumeona wamejitayarisha na wamepewa mpango. Wameambiwa wakae kando, the ark iko pale, si ndio? Na watumishi wako. Bwana asifiwe. Watumishi wako, the priests are there, na ndio wataongoza na waweke distance, ndio wawe wanaangalia. Bwana asifiwe. Wanaangalia nini? The ark. The ark. Tunajua vizuri sana wakiwa wilderness walikuwa wanaangalia the pillar of fire usiku, no mchana. Usiku, yes, usiku. Usiku. Mchana nao walikuwa wanaangalia the pillar of the cloud. Umenielewa? So they could know wakati ya kwenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. They were looking for outside signs. The ark imekuja. They have to look at it. It's still outside, but it's a figure of God's presence, of Holy Spirit. So it's like lazima wawe very keen vile inaenda. Bwana asifiwe. Vile inaenda. Si kama ile ilikuwa juu, it was almost obvious. Na ukiangalia wameambiwa wapeane distance because njia ile wanaenda. Hallelujah. Njia ile wanaenda ni mgeni. Hawajatembelea njia gani hiyo. And if they miss the ark, watapotea. Now, in our context, it's very good to know The promise imekuwa issued. Hallelujah. Lazima uwe very keen. Mungu anasema nini? Mungu ndio mwende. Mungu anaendelea akisema nini? Kitu kile unaenda nayo. Na nielewa? There are things which can disappear from you just because hujui ni ya nini. Kuna zingine zitakuja because you know zitakuja. Ikiwa hujui, hallelujah, you miss it. So lazima na kujua ni kujua Mungu anasema nini. So the ark was ahead of them and they were following the ark. That is a way of getting inheritance. Prophetic inheritance. What has been promised, unaichukuaga namna gani? Unaichukua by going by the presence of the Lord. Hallelujah. Let us go back kidogo. Tuangalie verse 3 kwa sababu nataka kumalizia verse 8. Verse 8. Hallelujah. Verse 8. Verse 8 inasema namna gani? Verse 8 inasema, the book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. Hallelujah. Nataka tujue one principle. Tunaombaga sana. Hallelujah. And we know tukiomba tunasema mambo inatendeka. Ikiwa haitendeki unashindwa imefanyika namna gani. Hallelujah. Tunajua imani inakujaga juu ya kusikiza. Bwana asifiwe. Imani. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So ukisikiza neno, imani inakuja. Tumesetwa hapo. Sasa imani, tunasema imani ndio inafanya mambo itendeke. Bwana asifiwe. Lakini unashindwa kwa nini haifiki na haitendeki. Nataka kuongeza kitu kingine ndio uelewe vizuri sana. Once you hear the word of God, ume receive a promise. Umenielewa? You know hii neno inasema hii. Lakini ndivyo itendeke utafanya nini? Ndivyo itendeke iko hapo verse 8. Bwana asifiwe. Lazima umeditate. Na nilisema asubuhi mfano wa ng'ombe, na watu wakanichekelea hapa. Nikasema mimi nikiwa nimekula nyama saa zingine inakujaga, nikiwa nimekula sana saa zingine unasikia imekuja ile haijakuwa siagwa vizuri, inakuja kwa mdomo. Nikiwa mdogo nilikuwa naambiwa na mami, toa hiyo, toka, toa. Lakini mimi saa hii mimi ni mtu mzima, ninasikia ikiwa tamu, so I chew it again. Ninaichew, ninairudisha. Hallelujah. Ninairudisha. Na of course nikasema mimi si ng'ombe, lakini ng'ombe imezoea hiyo mambo sana. Bwana asifiwe. Ng'ombe inafanyaga hiyo. Na mnastuka kwa sababu mimi ni mtu. Ningekuwa ng'ombe haingekuwa gumu sana nyinyi. Ng'ombe ingekuwa inaongea haingekuwa gumu sana kuona, ungesema unafanya vile wewe uko. Lakini mimi ni mtu. Now tuko hapo kwa ng'ombe sasa. Kwa neno, umepata neno. You have received, you have heard, and you have literally seen ile neno Ninaweza pata hiyo kitu. For instance, land. This was promised land. Bwana asifiwe. Sasa umeahidiwa. Na hiyo kuahidiwa, umeahidiwa kuoleka, kununua gari, kumaliza shule na nini na nini. So we are now at that process. Tumefika hapo. So what do you do? Unafanya kama vile ng'ombe inafanya. Hallelujah. Inaweka nyasi hapa, inapeleka. Lakini wewe sasa word imeingia kwa mafikira. Tushikane vizuri sana. Word imefika kwa mafikira and you have believed it. For it to go to the next level. Ikifika ndani, kuna mambo inatokea karibu hapo, unaona kama haikuwa kweli. Unairudisha kwa mdomo. Unasema the word of God says. Hallelujah. Unairudisha tena. As you say, unajipandia mbegu. Unanielewa? As you say, unajipandia mbegu. Kwa hivyo inaanza kugrow, unafika pale tena, umefika pale pa kuamini. Una continue like that. Na ndio ujue njia iko wapi. Hallelujah. God will bring njia. That is why unasikia the word of God ikisema, na kizungu inasema that you may observe to do according to all that is written. If I interpret ni ndio uone how to do. Ndio uone njia ya kutenda hiyo. I'm saying this is new year and I'm very serious. Mi nampatia funguo. Funguo ile hata mimi nimetumia. For God ndio atatue kitu kile kiko mbele yako na unakiamini kitatendeka. Ataleta njia. A good example ni ya huyu mama alipoenda kwa Elisha. Elisha ni mtu alikuwa amejaa jinsi ya kutenda mambo. So aliponenewa, ukisikia vizuri sana, hakuwa anajua ni nini atafanya. Aliuliza huyu mama, sasa wewe umekuja hapa, nitakufanyia nini? Then immediately aliposema hiyo, then shoo, akaanza kujua uko na nini, uko na nini, kwa sababu haitatoka kwa kanisa, haitatoka kwa mtu mwingine, itatoka kwako. Akamuuliza akasema, niko na ndungata yaku ya mundu muka iko na nini isipokuwa nini? Tumafuta tudogo. Akaleta Mungu. Kwa hiyo enda ufunge milango na ufanye hivi hivi, kwa sababu na uchukue hiyo mafuta. Akaleta Mungu sasa. Kwa hiyo the same with Elisha, ametumwa kwa mama yule alikuwa anaokota tukuni, ameambiwa maji imeisha na mikate ni kama imeisha kule tulikuwa tunatoa na nyama, hutaletewa tena, maana is over now. Uenda kwa mama fulani na utamkuta hapo. Akaenda akajua huyu ndio mama. Lakini sikia vile mama anasema, unasema nikupikie na ninapika kamwisho kachakula kamwisho. Naye akanena, as the Lord say, God liveth, kwanza niletee, and as the God Lord liveth. Hiyo mafuta unatoa na hiyo unga unatoa hapo haitaisha. So now you keep on saying that. Then njia inafanya nini? Inatoka. Unaambiwa this problem, enda kwa fulani. Just go. Uende kama ni kumtembelea.
Ni kumtembelea. Ukimtembelea utapata that answer. Ukifika hapo you start deliberating, unajua this is the man who has that answer. That is how to get vitu kutoka kwa Mungu. That is how prophetic possession inafika kwako. Now, so you go ukiwa unafuata the Spirit of God. That is, go after the ark. Wao walikuwa wameambiwa go after the ark. For us ni go following what God is guiding you. Bwana asifiwe. Na usitake kutembea. Hallelujah. Usitake kutembea kwa maisha yako. And I want to tell you, nyinyi mmeokoka, hata mimi nimeokoka. Ni mambo mingi sana sikuwa nimejua, na nimeokoka miaka mingi. Kuna vitu nilikuwa natumia knowledge yangu, uwezo wangu. As I have gone growing in the Lord, I have come to see. Usikue mtu ambao anachukua vitu ama anapata vitu where there is no God.